Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuambie ukweli, timu hawana na pia wana matatizo mengi ya nje ya uwanja. Nadhani wengi hawaangalii jicho la kiuchunguzi, yani hadi gym yao pia nadhani ina facilities ambazo hazitoshi, ndio shida inapelekea hii hapa. Mpira wenyewe wanaocheza Simba wako slow, wako down sana. Kwa sisi kama nchi hatulizishwi na kiwango hiki, kwa sababu tunaumia wote, tutazalilika kama nchi. Wamepata suluhu, it is fine, ni suluhu, lakini kwa kiwango alichocheza akilizishi. Matatizo anayo mengi sana. Mimi nadhani hata kocha aliyekuja kama kaangalia mpira kashika kichwa kwamba hawa ndo nitakao wafundisha mpaka waje wa perform, shughuli ipo. Kwa hiyo anatakiwa kile kikosi kifanyiwe lishapo karibia chote, yani chote kikosi chote hakifai, yani chote hakifai.
Kwa hiyo wabadilishe wachezaji.
Yani kile kikosi cha Simba, yani tatizo la Simba sio viongozi, sio timu, scouting ni mbovu, wachezaji waliokuwepo hawafai. Umeona bwana, kwa timu, yani timu ya kucompete, ukiangalia kama kipindi cha kwanza kama dakika ya 30 na ngapi sijui, kiungo chao Simba kilipoteana kabisa. Kama yule Pacome angekuwa hajanunuliwa na engineer, walikuwa wanapata nani, ASEC wanapata goli kipindi cha kwanza tu. Kwa hiyo jambo lingine namshukuru hata engineer kwa kumnunua Pacome na yao. Leo mambo yangekuwa mengine. Umeona bwana, ASEC pia walikuja kwa kuwaheshimu Simba. Ndio maana hata tumeona kipindi cha kwanza Simba amecheza. Kipindi cha pili ASEC walivyoamua sasa na sisi tunacheza. Umeona kilichotokea hapa. Kwa hiyo timu bado iko down, ila wasikate tamaa jamani. Msikate tamaa, sisi tuko na nyinyi Simba mpaka mtakaposhuka daraja.
Umetazama mchezo hapa leo. Changamoto ilikuwa wapi? Mmeshindwa kupata matokeo mnyama nyumbani.
Sisi kwanza timu yetu toka kwenye msimu wa ligi tunawaambia kabisa tunashinda lakini hatuna furaha. Ndio neno letu ambayo tulikuwa tunasema tunashinda lakini hatuna furaha. Hamwezi kupata ushindi afu mnaondoka mnasema hatari. Lakini mimi nilisemaje? Sisi tutakuja kuadhibiwa. Yale waliotufanya Yanga haikuwa kwa bahati mbaya. Leo nimewauliza, mmesema Yanga tu watu wachezaji wetu waliuza mechi. Hii wameuza, hii nayo wameuza. Hii nayo wameuza.
Lakini nyinyi mlisema Yanga ni wachawi, wamefanya uchawi, labda pengine uchawi ndio labda uliwashinda mkashindwa kupata matokeo na leo.
Mjomba, sisi hatuko serious kwanza, kuanzia uongozi hadi wachezaji. Unajua watu wamesusa kuja uwanjani. Sisi tumejitolea, tumekuja. Basi watupe hata furaha na yani na game ijayo sijui hata itakuwaje, kwa sababu sisi tumekuja uwanjani viti havina watu. Umeona? Tunawaambia wakati zinatoka thank you. Kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa wapate thank you kipindi kile. Kuna watu wamecheza na kina Tegete, sawa? Kuna watu wamecheza na kina Ngasa. Watu wako kwenye mabonanza kina Ngasa, kina Tegete, wao bado wako uwanjani. Nauliza lingine, nitajie wachezaji ambao watu wamecheza nao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni kitu cha nguvu, nguvu zikiisha na mpira kama ajira, miaka 60 unastaafu. Kuna wachezaji wetu pale wanatakiwa wastaafu. Umeona? Yanga wenzetu tuseme ukweli. Maana ukisema anakwambia wewe Yanga. Yanga wamejitahidi. Wamejitahidi kwenye usajili. Miaka minne wameteseka, lakini walikuwa wanafanya, tunaona kuna kitu wanakipambania kitakaa sawa. Sisi tunapiga kelele lakini hakuna chochote kinachoona hata viongozi wetu. Timu sasa hivi kasusua Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo anapita mtaani anatuomba njoni uwanjani, njoni uwanjani. Hawatokei hata viongozi wetu kwenye vyombo vya habari kuzungumza. Jamani, aliyotokea 1 2 3 hivi hivi hamna.
Pengine labda kuleta kocha mpya inaweza kawa imetibu nani tatizo ambalo liko Simba Sport Club.
Huyu kocha kwa kikosi hichi kesho kutwa tunamfukuza tena. Kwa kikosi hichi hapa hichi tunamfukuza tena kesho kutwa.
Kocha la CAF.
Kikosi hichi shida sio kocha. Shida wachezaji wa Simba wamechoka. Kweli. Sasa unakuwa ni huo ni uongo. Wewe haya mwisho tunataka matokeo, tunamuingiza Boko ndo atupe matokeo. Boko pale ndo mwisho tena ndo tunataka Boko akatupe matokeo. Maana ya sababu mchezaji anakaa nje, anaona mapungufu, akiona mapungufu akiingia anarekebisha. Kweli Boko akarekebisha mapungufu mle ndani.
Lakini wakati wa usajili nyinyi wenyewe mlikuwa mkisherehekea wale nyota ambao wanaletwa, mlikuwa hamsemi. Mnadhani nyinyi labda ndio mlikuwa mnalea tatizo tangia mwanzoni?
Mjomba, mpira wa Tanzania mwingi una siasa. Hasa watu wa Simba, mimi nasema tukiendelea huyu mdudu wa Barbra atatuumiza mpaka tunakufa, mpaka tutashuka Barbra. Barbra, timu Barbra alikuwa kaifikisha pazuri sana. Barbra alitupambania tukawa tuko hivi. Kuna viongozi wakawa maslahi yao yamekamatwa hivi, ndo anampiga zengo ya Barbra. Hii timu ili twende, anatakiwa arudi Barbra pale juu, tuanze kufanya usajili. Tukubali tu jamani, huu mwaka mmoja tutateseka, si ndio? Tunatengeneza kikosi, Barbra akae juu, twende.
Unamwona mnyama akienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Akafanye nini nusu finali? Nusu finali mchezo ni? Akafanye nini nusu finali?
Kwa hiyo hamwendi nusu
Labda tukatembee tu. Kwa timu kikosi hichi.
Robo finali.
Mjomba anakwambia tunaenda kufanya nini? Sisi shughuli yetu ishaisha. Kwa sababu mpira ni mashabiki, si ndio? Pamoja na wachezaji na mashabiki. Sisi mashabiki tushakataa. Tushakataa mashabiki, sasa hivi tutakuwa tuji uwanjani, wabaki viongozi na wachezaji wao.
Timu yenu lakini mkisusia mnasusia viongozi mnaenda kwa
Mjomba, timu yetu tunalipwa nini? Au viongozi wanalipwa, sisi tunalipwa nini? Sisi tunalipwa nini? Mimi nalipa kiingilio mwenyewe, si ndio? Padia wangu wanachama nalipa mwenyewe, jezi nanunua mwenyewe. Haya, mimi nanufaika nini? Si nataka furaha tu. Kama furaha uipati, unafuata nini uwanjani? Si unakaa nyumbani tu.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.